Wapi makofi yake? Tuko na mbunge wa Tigania East anaitwa Mpuru Aburi.
Haya, andoito murega. Basi yangu ni kidogo sana. Kwa majina naitwa Mpuru Aburi, ambaye ni kiongozi wa chama ya kipekee inaitwa Nopeu. Sema Nopeu. Chama Nopeu, National Ordinary People Empowerment Union, ambaye iko na MCA watano na mjumbe mmoja peke yake ambaye yako hapa. Hebu nipigieni makofi. Yangu ni kusema lazima tupendane, tusikizane, tuwe kitu kimoja. Na tukiwa kitu kimoja, watu wetu wa nyumba ya Meru na Embu na Kikuyu, hakuna mtu yeyote atatuguza. Na mimi nikiongea hapa eti ya kwamba mimi namjua Bwana Gachagua kutoka 202, yeye ndio mtu wa kwanza nikiwa kijana kunipatia tiketi ya KANU kusimama kule Tigania bila kuwa na mchunjo. Mpigeni makofi. Na ndipo mimi nilipoingia na chama Nopeu, nilikuwa upande wa Azimio. Nilipoingia kwa chama Nopeu, nikaambia Gachagua, nyinyi tukiwa kwa serikali tulijaribu kupiga nyinyi mkiwa Mansolo, tukashindwa na nyinyi. Na ndipo nasema kwamba hata 2027 Gachagua na mtu anaitwa William Samoei Ruto wataingia kule State House. Nasema nini mimi nikiwa Mpuru Mtu Aburi? Nasema kwamba lazima sisi Wangema, Ikoyo, Meru na Embu tukoroteke ndoke. Na tukiwa kitu kimoja hakuna mtu atatuweza. Na Kemero kuwa kama mundu ni kamo eti ya kwamba kaniketu tuliamwe ya kwamba Mount Kenya iko katikati. Mkikuyu yako kona hii, Mungu aliweka Mkikuyu kona hii, Meru kona ile nyingine, na kona ile nyingine akaweka Mwembu katikati. Mount Kenya kere mara ngai hayo nema. Na Mungu wa Mount Kenya amesema kwamba andu aitwa Meru na Ikuyu na Embu munyi ntani mukoro mwe kindu kimwe, mukarumania thamaki, mukangetania thamaki, na thamaki iko wapi? Hakuna mahali ingine thamaki iko hapo. Ya kwamba sisi, wewe ukipatia msichana Raila Amolo Odinga alipewa mrembo na Nyayo, akapewa mrembo na Kibaki, akapewa mrembo na Uhuru, akaingia naye kwa nyumba. Mwaka wa kwanza hakuna ng'ee, wa pili hakuna ng'ee, wa tano hakuna ng'ee. Ndipo tasema kwamba Gachagua wakiwa na William Ruto waingie na huyo msichana kwa nyumba, waingie kaka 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 kaka, waunganishe vijana watoto. Unakubali hiyo? Hebu nipigieni makofi kama unakubali hiyo. Ya kwamba hakuna maana ya kupembeleza punda mteremko. Hakuna maana ya kupembeleza punda mteremko, Bwana Gachagua. Tutaipembeleza ikipanda, mteremko yeye peke yake. Na mimi nikiwa Mpuru Mtu Aburi na vita na serikali, nitafanya kazi na serikali usiku na mchana. Ya kwamba hii wewe Raila uliingia kwa Nyayo, wale walisaidika ni Wajaluo, Wameru, Wakikuyu, Waembu hawakupata. Ukaingia kwa Kibaki, wale walisaidika ni Wajaluo, Wameru, Wakikuyu, Waembu hawakupata. Ukaingia kwa Uhuru, wale walisaidika ni Wajaluo, Wameru na Wakikuyu na Waembu hawakupata. Ndipo nasema kwamba wewe ni mkora sio siba, anafaa kuongezwa kokoto kwa tumbo na simiti ndio sisikie tena. Kwa mimi sina vita na mtu, niko na imani na serikali William Ruto wakiwa na Bwana Rigathi Gachagua, na nasema kwamba hakuna vita tulio nayo. Juzi mliona watu wameenda Spectre, wamegonga vioo. Watu wameenda kwa shamba ya Uhuru. Waliokwenda kwa shamba ya Uhuru walikuwa wanaongea Kijaluo, iwinjo mngenya ngondo nganga nganga. Kwani alikuwa Mkikuyu? Ati Gachagua hata Ichung'wah. Ichung'wah kitu gani? Kuongea aliongea, lakini si alienda kule. Kama wewe Raila unapenda pesa ya kuharibu mali ya wenzako, ndio ya kwamba wa Kenya wakusikilie huruma. Hakuna kitu kama hiyo. Salamu tukorega nema. Salamu iwe ni ya kanisa. Ni ya nini? Na nyinyi wahubiri. Mimi ni Mkristo namba moja, Mkatoliki. Na hata sasa tumeongea na mkubwa. Na nikiwa Mkristo na mama Mkatoliki, eti ya kwamba wachana na wanasiasa waongoze nchi yao. Hii kiti ya William Ruto akiwa na Gachagua, Kenya waliopigia kura. Wewe kusema kwamba Raila wakae chini na Gachagua, Raila wakae chini na Ruto. Siku hii omothe Raila maikara thi na Ruto. Gachagua ni athira nema. Nema. Na sisi watu wa Ngema tumekataa masikizano ya Raila na William Ruto. Mmekataa?
Wangapi wamekataa kwa mkono? Weka mkono huko, weka mkono huko, weka mkono huko. Kwa sababu masikizano ya vita na kwa machache, Mwenyezi Mungu awabariki na nitarudi tena, na tunasema kwamba wakuthaka na Gachagua no peu, sema no peu. No peu ni fio kwenda kabisa. Nikisema no peu ni fio, newo. Nikisema harambee mnasema no peu, harambee, no peu. Weka mkono harambee, no peu. Wakuthaka na Gachagua, no peu. Wakuthaka na Ruto, no peu. Wakuthaka na thirikari, no peu. Weka mkono no peu, no peu, no peu, no peu, no peu, no peu. Kwa hivyo Mpuru amemaliza. Mpuru amemaliza. Na kabla sijakaa chini, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais, sorry, utakuwa. Kabla sijakaa chini, huyu mwanaume ni namba moja. Akipanda achili mpaka asalize. Kwa sababu kona zote ambaye nimetembea na yeye, nikienda kwa health nampata, nikienda kwa water nampata, nikienda kwa energy nampata, nikienda kwa barabara nampata. Tafadhalini, huyu ni ndume, mpigeni makofi. Na kwa hivyo kawimbo ya Bwana Gachagua lazima tukupia kawimbo anopeu, kwa sababu hata kiongozi Bwana Ngavana wa chama kwa hapa, Bwana Kahiga ni mmoja wa chama yetu anopeu, mpigeni makofi.
Haya, tuimbe.
Haya, simameni tuimbe kawimbo. Kawimbo kanasema moto wa Gachagua moto umewaka. Sasa tunasema setani anainama, anainuka, anaangalia, akaona moto akatoroka. Huyo! Haya, piga makofi. Moto wa Gachagua moto. Moto wa Ngema moto. Moto wa Ruto moto. Moto kwa wananchi moto. Raila anainama, anainuka, akaangalia, akaona Ruto akatoroka. Huya!
Kuna watu huwezi simamisha kwa nchi hii, unangojea wamalize. Tuko na